Huku kwetu mwanamke ambaye anamwacha mwanaume wake kwa sababu hajakwaa ukwasi au hajawa na yale mavumba ambayo yeye anayawaza kichwani kwake na kwenda kwa mwanaume ambaye yuko na hivyo vitu, tunamuita materialistic. Ambapo kwa kawaida hata huyo mwanaume ambaye amemchukua kwa mwanaume mwingine, yani mwanaume ambaye kachukua mwanamke kwa mwanaume mwingine kwa sababu yule mwanaume hakuwa na vumba za kutosha, ndio maana yeye akampata kwa vumba zake, atambue kwamba hata yeye vumba zake kuna mtu kamzidi, na ipo siku huyo mwanamke atakuja amwache. Unajua ile kwa mwanamke wako kwa kuacha wewe, kama ambavyo tumeongea kwenye kipande kilichopita, kwa kuacha kwa sababu anaona hauna yale maisha ambayo anayaona, ndio maana anataka mtu mzima ambaye tayari ameshajipata. Ni wazi kwamba akili yake tayari na vijidudu. Utachelewa sana kusonga ukingoja apone. Unajua ile kwamba kila siku utakuwa unamkanda kwa misemo, unamfariji, unajibembelezesha, na kadri unavyozidi kujibembelezesha kwake ndo unazidi kumpoteza. Unajua mwanamke hataki mwanaume anayelialia, ingawa wao wenyewe pia wanasema it's okay for a man to cry. Huo ni ushamba. Unajua hataki mwanaume ambaye analialia. Yeye analialia, wewe ukilialia, nani anambembeleza mwenzie? Nani anatafuta njia? Unajua ile. Kwa kawaida mwanamke huyu inabidi umwache aifuate furaha yake. Unajua ile ukiendelea kumteka, kumshikilia, sio mapenzi. Mapenzi ni kumwacha mtu aende zake ikiwa uwepo wako kwake haumpi furaha. Si ndio? Tunachukua watu, tunakaa nao ili tutengeneze furaha. Kama furaha haipo, unaacha aende kabla hawajatumia njia ngumu ya kuondoka. Si ndio man? Utagharamika sana kumsubiri apone. Sana sana sana. Utagharamika sana kumsubiri apone na itakucost kweli kweli.